Wewe ambaye haukuwepo Ijumaa, andika kutunza moyo wa furaha. Wewe ambaye haukuwepo Ijumaa, ujumbe wetu ambao tumeanza Ijumaa unasema kutunza moyo wa furaha. Kutunza moyo wa furaha. Ujumbe wetu wa leo unasema kutunza moyo wa furaha. Baba, libariki neno hili. Wewe unapenda mwanadamu duniani aishi na furaha. Masikitiko na maumivu yanatoka kwa shetani. Ninaomba kwa dakika hizi ambazo Mungu wewe unazijua umenipa, naomba useme na moyo huu ambao umeumizwa huko hapa, uzungumze na watu waliokatishwa tamaa pengine na maisha. Yesu ni mfalme wa amani. Manake mtu anapompokea Yesu, amani kwake ni lazima. Baba, tumia viungo vyangu, tumia sauti Baba, kama unavyopenda wewe, lakini Roho Mtakatifu mwenye kanisa ambayo uliachiwa sasa, naomba utusikizishe maneno haya, na tunahitaji tunapotoka hapa kila mmoja tuondoke na moyo wa furaha, maana wewe ni furaha. Kwa jina la Yesu aliye hai, wote tuseme amen. Hizo amina zinakuwa chini sana, naomba uwe kanisani hapa, sema tena amen, ubarikiwe. Kutunza moyo wa furaha. Kumbe furaha inaweza ikaja, lakini pia inaweza ikaondolewa. Na shetani kimsingi anapenda watu wasiwe na furaha, na ikishaondoka furaha kwa mtu, maana yake na wokovu wa yule mtu unakuwa mashakani, kwa sababu chochote unachokifanya bila furaha unakifanya kwa maumivu au masikitiko, unakifanya ukiwa haupendi. Nilikuwa nafuatilia hapa, nilikuwa nafuatilia kuna taarifa mbalimbali. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri sana, nadhani wengi wanamfahamu, anaitwa Mwiba. Kampuni ya Mwiba, alikuwepo mmoja mkurugenzi kati ya wakurugenzi wale watano. Mkurugenzi yule alijirusha kwenye ghorofa akadondoka chini akiwa Arusha, akawa amekufa. Kumbuka huyu ni mkurugenzi wa kampuni kubwa sana la Mwiba, alikuwa na uwekezaji kwenye mapori yetu ya WMA, vijiji 7 vya Meatu hapa, lakini pia alikuwa na uwekezaji makao na mpaka sasa hivi bado makao anawekeza. Amechukua mbuga nyingi za wanyama, ni mtu tajiri mno. Kampuni yake na wanasheria zaidi ya 20, ana ndege kama 5 kwa rekodi ya nyuma sana. Sasa piga hesabu, mtu tajiri kiwango hiki anajirusha ghorofani, anadondoka na kufa, akafa. Lakini sista mmoja alikuwa mhasibu wa hospitali ya Bugando, miaka imepita michache, yule sista naye tulisikia amejirusha kwenye ghorofa, yule sista akafa, na alikuwa mhasibu wa hospitali hiyo kubwa ya Bugando. Lakini juzi kuna askofu mkuu wa makanisa anaitwa Bundala. Juzi vyombo vimeripoti Dodoma pale, amekutwa ofisini kwake amejinyonga mpaka kufa, afu akaacha waraka akaandika, nina migogoro na madeni. Askofu mkuu, unapiga hesabu, askofu mkuu anaamua kujinyonga.
Ulikuwa ni msiba wa huzuni sana kwa kiongozi mkubwa wa kiroho namna hiyo, anaamua kujinyonga. Sasa hawa ni baadhi tu ya watu ambao ni maarufu, ni watu maarufu ambao wana majina, na ndio maana nimewataja baadhi yao. Lakini wako maelfu leo wanajinyonga, watu wengi wanakufa leo, wengine wanakunywa sumu, hawajulikani wengine, ndio maana hatusikii taarifa zao. Changamoto ni nini? Ukianza kufuatilia hawa watu wote walikosa furaha, walikosa furaha. Na shetani anachokifanya kwenye dunia tunayoishi sasa, anajitahidi sana kuleta stress kwa watu, analeta mawazo mabaya ya kinyume kuiondoa ile furaha, analeta msongo wa mawazo kwa watu, analeta huzuni. Yaani lengo lake tu ni kuiondoa furaha ya watu, na akishaiondoa furaha ndani yako, anajua ameshakupata. Analeta kunyong'onyea, watu wananyong'onyea. Yaani mtu anapokosa furaha ananyong'onyea, anakata tamaa, anakuwa na msongo wa mawazo, au anasema sonona. Akishafanikiwa kwa mtu kuiondoa ile furaha, maana yake tayari amemuondolea wokovu. Sasa somo hili Mungu amenipa ile Ijumaa na akaniambia nililete kwako. Malengo, Yesu anahitaji uwe na furaha katika jina la Yesu. Mwitikio ni mchache wa watu, nasema Yesu anataka uwe na furaha katika jina la Yesu. Yaani kwenye mazingira yoyote unayokutana nayo, kwenye changamoto yoyote unayokutana nayo, kwenye kuumizwa huko huko unakoumizwa, usikubali unyang'anywe furaha. Moja ya silaha kali ya kiroho ya kumshinda shetani ni kutunza furaha ya ndani. Kwenye Biblia kuna watu nimewaandaa, kwa sababu nataka nitumie muda mfupi, sitawasoma, nataka nitumie muda mfupi tu. Alikuwepo Eliya Mtishbi. Eliya Mtishbi, shetani alifanikiwa kuiondoa furaha mpaka akawa anasema nimebaki peke yangu, wengine wote manabii wamekufa, nimebaki peke yangu. Mimi sio mwema kama babangu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba uniue. Yaani kaingia roho ya kujiua kwa Eliya, mtu ambaye kwenye Biblia alifanya maajabu makubwa 18. Eliya aliweza kushusha moto live, watu wanaona. Eliya huyu aliwahi kufunga mvua isinyeshe miaka 3. Alikuwa ni nabii machachari na alikuwa muombaji mpaka anatembea ameinama magoti, ameshaota sumu. Lakini akaja akavunjwa moyo na mama mmoja anaitwa Yezebeli. Wavunja moyo wapo duniani, nataka nikwambia, hata kama umeokoka, wavunja moyo wapo, na huwa wanatumia maneno makali, ni kama yatawaka moto namna hii. Eliya amechinja manabii wa Baali 450 na makuhani kama 400, 850 ameua. Anakutana na tamko tu la mama mmoja, anamwambia kama ulivyowaua wale manabii na roho yako naitaka kesho. Eliya akanyong'onyea. Yawezekana tunaongea na mtu hapa ameumizwa na magonjwa mengi yanayoongoza sasa hivi ya presha, sijui kiharusi, sijui mshtuko, sijui kupooza, ni kwa sababu watu hawana furaha. Watu wameishiwa furaha.
Ile furaha. Wanaimba kwaya tu kwa kujivuta, kwa sababu yeye ni mwanakwaya, lakini hana furaha. Nataka mchana wa leo furaha yako irudi. Hata kama umeondolewa furaha kwa maneno ya ukoo wenu, hata kama maisha ni magumu, unapitia changamoto ya uchumi, nataka niseme furaha ya kweli hailetwi na uchumi. Furaha ya kweli inaletwa na Roho Mtakatifu. Wenzetu akina Paulo walifanikiwa kuielewa hii siri. Walipowapeleka gerezani, wakatupa magerezani, bado akina Paulo na Sila hawakukubali furaha yao iondoke na gereza. Waliweza kuwaingiza gerezani, lakini hawakuweza kuiondoa furaha yao. Katikati ya gereza wao wanampa utukufu Jehova. Katikati ya gereza wanasema Yesu ni Bwana. Katikati ya mateso wanamuinua Yesu Kristo. Nataka niseme hivi, furaha yako leo lazima irejee, lazima irejee. Nataka kama nabii irejee. Kwenye gereza hawakubali furaha yao iondolewe. Wewe unawezekana umekosa tu hela, hauna raha, unaruhusu magonjwa. Nilisema Ijumaa magonjwa katika eneo tatu. Kuna magonjwa ya kimwili, kuna magonjwa ndani ya moyo, hayo ndio mabaya zaidi. Maana unaweza ukawa unaombea, kumbe mtu ni mgonjwa ndani ya nafsi, alishaumizwa, furaha yake iliibiwa. Muulize mwenzako, bado furaha unayo? Muulize kwa kumaanisha una furaha. Mwiba alikufa tajiri, akajinyonga, na Eliya akaomba afe. Yohana Mbatizaji na yeye alikutwa na mkasa huu, stress, akatuma watu kwamba nendeni mkamuulize, hivi ni Yesu au sio yeye? Yuko gerezani. Yohana aliyehubiri Injili alikuwa hali chakula kama tunavyokula sisi, anakula asali, anakula nzige, yuko porini anatafuta Mungu, anaandaliwa. Yaani alikuwa shule ya Roho Mtakatifu porini, anakuja kutokea, anawaambia shoka limewekwa, kila shina lisilozaa matunda litakatwa. Enyi majoka, wazao wa majoka, msipotubu. Watu wakawa wanatoka mjini wanamfuata porini. Maaskari wanasema tufanyaje? Injili ilikuwa inawaka kama moto. Wakati Yesu amekuja mtoni, akasema kwamba huyu ndio anayechukua dhambi ya ulimwengu, anawaambia wananchi. Lakini alipoingia gerezani, Yohana yule yule aliyetangaza mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake, alipoingia kwenye mateso, anatuma watu kwenda kuuliza kwamba hivi ni Yesu au sio yeye? Kumbe majaribu yanaondoa furaha, majaribu yanaondoa amani. Yesu akamwambia, nendeni mkamwambie viwete wanatembea. Sihitaji kueleza mengi, Yohana alichanganyikiwa. Kuna nini kilichoondoa furaha yako wewe? Nataka nikwambie Yesu ni mkubwa kuliko hicho kinachokutesa. Yona akatuma na Mungu aende Ninawi akahubiri. Yona akatuma na Mungu, nenda Ninawi ukahubiri. Yona akaamua kumkwepa Mungu asiende Ninawi. Watu wengi hawaelewi kwa nini Yona alikataa kwenda Ninawi akaenda Tarshishi. Wakati huo anatumwa na Mungu, walikuwa wana vita Waisraeli na hilo kabila. Sasa Yona aliposikia kwamba Mungu anamtuma kwenda kuhubiri kwamba baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa, Yona akafurahi moyoni kwamba maadui zetu acha waangamie, acha nikwepe ili waangamie. Ndio maana akakimbilia Tarshishi. Lakini baadaye alipokutana na mambo magumu huko baharini, akatupwa akamezwa na samaki, akaja akaenda kuhubiri. Alipoona wameokoka, Yona akawa ameumia, akapata stress.
Akajiombea kufa na yeye. Ni mhubiri amehubiri siku moja badala ya siku tatu, watu wakaokoka wote. Badala ya kumshukuru Mungu, yeye anaomba afe. Furaha iliibiwa. Sielewi wewe, shetani ameiba furaha kwenye eneo hili. Pengine mambo yako hayaendi, unajaribu hili haliendi, ndani kuna kitu kinaitwa kukata tamaa. Unaona hata bora nife, maana sina faida. Nataka nikwambie una faida hivyo hivyo ulivyo, hakuna kufa, umtumikie Yesu. Waliokuwepo Jumapili na ni Ijumaa, wewe ambaye ukuwepo andika sasa. Tulisoma Mithali 17:22. Mithali 17:22. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46 hadi 47. Andika kwa kasi, itakusaidia na wewe. Matendo ya Mitume 2 mstari wa 46 hadi 47. Wafalme wa Kwanza 4:20. Wafalme wa Kwanza 4:20. Wafilipi 4 mstari wa 4. Wafilipi 4, yani Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4. Nehemia 8 mstari wa 10. Nehemia 8 mstari wa 10. Mhubiri 3 mstari wa 11 mpaka wa 14. Mhubiri 3 mstari wa 11 mpaka wa 14. Na Mithali 4 mstari wa 23. Sasa kwa faida ili tuweze kutembea, naomba msomaji msomee kwa haraka ili tuweze kwenda wote kwa pamoja tunapotaka kwenda. Kutunza moyo wa furaha kwa kasi, hata kama hauna maiki unaweza ukasoma tu, itakuwa inakufuatisha kwa haraka.
Mithali 17 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
Ndiyo. Ehe. Moyo uliochangamka, yaani maanake moyo wenye furaha, hata kama hana 500 mfukoni, akiwa na furaha, hata kama anakula mlenda ambao hauna karanga, akiwa na furaha, hiyo ni dawa inayotibu kila kitu ndani ya mwili wake. Yaani ile tu kuwa na furaha, moyo. Kuna watu wanakula vyakula vya aina yote vile vinono, wakiwa hawana furaha haviwasaidii. Kwa maanake moyo uliochangamka, mshike mwenzako mwambie changamka ndani, usiruhusu kuumizwa kwa kasi.
bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
Sasa naomba uweke point hapo, naomba uweke point hapo, moyo uliochangamka, maanake usiruhusu hayo yanayokuja yaingie moyoni ya uharibu moyo. Jitunze, yaani moyo wako utunze. Tunaishi kwenye dunia iliyojaa majaribu, iliyojaa changamoto. Changamoto ni sehemu ya maisha. Mtu yoyote akikosa changamoto labda amekufa. Tunapokuwa tuko hai, changamoto ni kitu cha kawaida, lakini dawa ya changamoto ni moyo uliochangamka. Hawanielewi Wasukuma hawa, hawanielewi Wanyiramba hawa. Narudia kusema hivi, dawa ya changamoto ni moyo uliochangamka, yaani ni moyo ulio na furaha. Utakufa mapema sana ukiruhusu kila changamoto inaingia. Tunza furaha yako. Na wanaoharibu ni watu wale ambao taarifa mbalimbali zinazokuja, taarifa mbalimbali zinazoletwa. Na shetani anatumia sasa hivi, anatumia kombora la maneno, maisha, magonjwa, kuondoa furaha. Lakini Mungu anatupenda, hajatuacha hivi. Amesema moyo uliochangamka ni dawa. Kwa hiyo sitoruhusu moyo wangu uiname kwa jambo lolote lile. Leta taarifa unazojua, lakini bado Kuchangamka ndani. Maana yake, na ndio maana sasa hivi watu wenye hela sasa hivi ni wachezaji, watu wamejaa stress sasa hivi, wana michezo, watu wanataka waburudishwe na kwa muda angalau anadanganywa kabisa na futuhi, anakaa kwenye runinga anatafuta furaha ya muda. Nataka niseme hiyo ni furaha bandia, furaha original, furaha ya kweli inatoka kwa Roho Mtakatifu. Nisikie shangwe na vigelegele kwa kamanda Yesu. Kuna wengine wanakaa kwenye nini? Kwenye season. Wengine ambao hawajaokoka wanaenda kwenye kilabu, wanaenda kunywa pombe waondoe mawazo. Nataka nikwambie, pombe haiondoi mawazo, inaongeza mawazo. Yaani unaweza ukalewa ukawa unalia, ukanifanya kwenye pombe, lakini ndani ya Roho Mtakatifu hatuna huzuni, ndani ya Roho Mtakatifu hatuna machozi. Nataka niseme na Wapentekoste, tunapojaa Roho Mtakatifu huzuni inatupwa nje. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama unakuja umeinama, unakutana na neno la Bwana ibadani kama hivi, ile neno linakuchokonoa, linakufuatilia, linaondoa huzuni, linaitupa nje. Unaondoka unacheka, unaondoka unashangilia, unasema nimekutana na Bwana. Moyo uliochangamka ni dawa. Na ndio maana sasa hivi kuna watu wanalipwa mishahara kwa ajili ya ushauri. Yaani watu sasa hivi wana stress. Yaani kuna watu wamesomea kushauri watu. Mimi nataka niseme na ninyi mliookoka, hatuwezi kwenda kushauriwa na wanadamu. Mshauri wa ajabu ni Yesu, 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 Yesu. Alitangazwa na manabii atakuwa ni mshauri wa ajabu. Haleluya. Shika mwenzako mwambie acha ushamba. Usiruhusu shetani aumize moyo. Mstari unaofuatia kwa kasi.
Mitume 2:46 inasema, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu,
Walidumu ndani ya hekalu.
wakimega mkate nyumba kwa nyumba,
Wenyewe walimega mkate, sisi tunamega mkate wa kiroho. Tumekutanika hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Hapa tunamega mkate, maanake hapa wewe kiroho unamega mkate. Unapolisikia neno la Mungu, huo ndio mkate wa kiroho. Wakakutanika kila siku, na leo tumekutanika, na leo tumekutanika, wamama na wababa tumekutanika, waimbaji wenzangu tumekutanika, wana maombi tumekutanika. Nataka niseme hivi, kila huzuni iliyoko ndani yako leo inatupwa nje katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe.
Kwa furaha, kwa furaha. Halafu alikuwa na moyo. Mnaniboa, mnaniboa, alikuwa na moyo. Muulize mwenzako, moyo wako ni mweupe au ni mweusi? Baadaye kama kuna moyo mweupe, basi kuna moyo, na kama kuna moyo mweusi, kuna moyo mwekundu. Aya, mshike tena mwambie, una moyo mweupe au mwekundu? Kumbe kuna binadamu wana mioyo myeusi. Hawa walifanikiwa kufika lengo ya kuwa na moyo mweupe. Yawezekana umezaliwa kwenye ukoo wenu, wazazi wako walikuwa na mamioyo mabaya, walikuwa na mamioyo ya visasi, walikuwa na mamioyo yaliyojaa huzuni, yaliyojaa sonona, yaliyojaa presha, yaliyojaa mawazo ya kufa kufa. Nataka nitumie nafasi hii kama nabii aliyeiweka mbele yako, kokote ulikotokea, hata kama moyo wako ulikuwa umeinama, unapolisikia neno, Bwana anabadilisha, Bwana anageuza, Bwana anausafisha moyo wako.
Wenye moyo mweupe. Na mimi mchungaji napenda washirika wenye moyo mweupe. Mume wako anapenda wewe mama uwe na moyo mweupe. Na wewe baba, mke wako anapenda uwe na moyo mweupe. Ukoo wako unapenda uwe na moyo mweupe. Haleluya. Ila si unanielewa, kuna watu mtandao najua kwamba leo ni jeusi yule ameamka. Yaani kuna mtu akiamka tu unamwangalia uso unajua leo matilio yamechanganya leo. Yaani ukiangalia hapo uso unajua leo. Yaani najua leo kimeumana leo. Kuna watu wana mioyo mibaya. Hata kama ni mhubiri wa Injili akiwa na moyo mbaya utasikia mahubiri. Unajua lakini huyu kwa kweli ni mchungaji ila. Unajua bado hajafanyiwa tohara moyo. Lakini mimi nataka wana BMB wote mtahiriwe ndani ya mioyo yenu. Kwenye kwaya mkiwa na mioyo meupe hamna hata usumbufu kuongoza. Sasa hivi hata ukikosolewa tu pale unaimba vibaya unanuna kwa sababu ya moyo, una moyo jeusi. Utajuaje kama usipokosolewa wewe? Acha ujinga wewe. Yaani unapokosolewa sio kwamba mtu amekuchukia, anataka kutengeneze ukae sawa. Lakini wenye moyo mweusi akiambiwa imba hivi, wewe mnagombana, mnarusha na maiki, utainunua. Hebu gonga kwa mwenzako mwambie wa moyo mweupe. Wakawa wanashiriki kwa furaha, yaani wana furaha. Kumbe Mungu anapenda tuwe na furaha. Wamama na wababa, vijana wa kike na wa kiume, tumeokoka, sio tuhuzunike. Tumeokoka ili tufurahie wokovu wetu, tumfurahie Yesu Kristo kufa msalabani. Wengine hata ibada hawezi kuifaidi kwa sababu ana moyo jeusi. Ndio maana wengine wanashangilia, yeye amezobana tu. Moyo shida iko huku. Wewe hujaona watu wengine wamebarikiwa, lakini huyu hajabarikiwa. Changamoto ni nini? Wa rangi gani? Baba kama alimzaa baba na moyo mweusi, baba na moyo mwekundu. Jumlisha moyo mwekundu jumlisha mweusi, tunapata nini hapo? Mtoto atakuwa ni changanyikeni. Malizia kwa kasi. Umemaliza? Matendo ya Mitume. Nenda Wafilipi kwa kasi, kwa spidi. Wafilipi. Yaani natamani sana kila mmoja leo uondoke una furaha, hata kama ulikuwa umechanganyikiwa kwa sababu ya hela. Nataka nikwambie, hela zinakuja kwa mtu mwenye furaha. Wala kama unauza nyanya, ukihuzunika si watu ndio wanapita kabisa, wanasema huyu alishaugua kabisa. Hata nyanya zake huyu mtu kwa kasi.
Wafilipi 4:4 neno la Mungu linasema, furahini katika Bwana siku zote.
Hivi kuna shida gani? Nyayo. Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Mgonge begani wenzako, mwambie siku zote unatakiwa kufurahi. Hata kila mchicha furahi. Hata ukivaa kaunguza furahi. Hata kama unakauka nikuvai furahi. Acha ushamba, furahi. Mwambie tena furahi. Furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Hili ni agizo hili. Kwa nini unanuna unaweka matunda? Au unatafuta huruma ya kibinadamu watu wakuhurumie? Ngoja nikwambie, hao wanadamu wanaotaka wakuhurumie na wenyewe wanataka wakuhurumie. Yaani ni kila mmoja anataka huruma. Nani atamsaidia mwenzake? Nataka nikutoe kwa wanadamu, tafuta huruma za Yesu, tafuta huruma za Yesu.
La kwenda msalabani, lakini wale 39 wanalingana Paulo na Yesu. Kuna wakati Paulo alipigwa kwa mawe akawa anavuja damu, akambuza, akaenda akamtupa. Paulo amefungwa magerezani mara nyingi. Paulo amewahi kugongwa nyoka, akagongwa nyoka, nyoka mwenye sumu kali. Watu wakajua huyo anakufa sasa hivi, lakini walipomwambia